Shukuru sana. Leo hapa Dodoma tumekuwa na tukisaini mkataba kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Norway kupitia taasisi ambazo zinasimamia sekta ya kilimo ambayo ni AGRA, ATO na pamoja na SATRO. Na malengo makubwa ya mkataba huu ni katika kuhimiza kilimo ambacho tunasema moja kinaheshimu hali ya mazingira ya sasa, kilimo ambacho tunasema kilimo cha kisasa, smart agriculture, ambayo imekusudia kukabiliana na changamoto za kimazingira. Lakini katika ule mkataba, moja ya malengo ambayo tulionayo ni kumwezesha mkulima mdogo kuweza kukabiliana na changamoto ambazo zimekuwa zikiwakabili kama vile kilimo cha kuongeza tija katika uzalishaji wa mazao, lakini vile vile kumtafutia masoko ya mazao yake na kilimo ambacho kitasaidia kuongeza uchumi wake na kupunguza umaskini wa mkulima mdogo wa pale chini. Na lakini la tatu katika mkataba umekusudia kuongeza, yani tunasema katika kilimo cha mkulima wa chini kabisa kufungua masoko na kuongeza uimara katika masoko kwa maana ya market performances. Kwa hayo ni maeneo ambayo mkataba huu ambao tumesaini leo katika kipindi ambao utatekelezeka ndani ya miaka 3 utakuwa ukiyazingatia hayo. Kwa hiyo sisi tunaipongeza serikali ya kifalme ya Norway kwa kukubali kutoa kiasi cha dola 1,300,000 na dola 1,348,000 za Kimarekani ambazo zitatumika kati ya kipindi cha mwaka 2025 na mwaka 2027. Kwa hayo tu ni sehemu ya malengo, na bahati nzuri wamekubali kwamba katika ule mkataba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Kilimo na idara zetu kama mkurugenzi wa mazao watakuwa sehemu ya watu ambao watapitia ule mradi hatua kwa hatua. Kwa hiyo tukaona kwamba ni jambo jema ambalo sisi kama serikali tuweze kushirikiana pamoja na wadau wetu.